Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Paulo Musa. Napenda kukuletea habari njema jioni ya leo. Na wewe ambaye uko mbali unafuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii kupitia YouTube channel ya Efeso Life Church TV, mahali ulipo ungana nasi kwenye kipindi hiki cha maombi ya ukombozi, na Mungu wa mbinguni ataachilia ukombozi mahali ulipo. Na ikiwa Mungu atatenda jambo, utatamani kutushirikisha jambo lolote, aidha ni ushuhuda kupitia maombi haya ambayo tunaenda kuyafanya jioni ya leo, tuwasiliana nasi kwa namba ya simu ya 078 65 87 600, 078 65 87 600. Ikiwa Mungu atatenda jambo kwako, usiache kutuambia ili tuendelee kumtukuza Mungu na tuendelee kukuombea. Lakini pia ikiwa unahitaji lolote, unaweza kutumia namba hiyo kuweka hitaji lako, nasi tutaendelea kuomba kwa ajili yako. Ungana nasi mwanzo hata mwisho na ufuatilie kila kinachoendelea. Tunapofika kwenye maombi, usinyamaze kimya. Mahali ulipo, anza kuomba. Ungana nasi kwa maombi. Hata kama uko hospitali umelazwa, hata kama uko nyumbani, pengine uko kazini, uko safarini, tunapofika kwenye wakati wa maombi, unaweza ukapaki gari lako halafu kaanza kumwambia Mungu juu ya maombi ambayo ulio nayo. Ukaanza kumwambia Mungu wako, hata kama upo katikati ya watu, lakini unatufuatilia kwa njia ya redio, umetuni sauti yako ambayo unaisikiliza wewe. Utakapofika wakati wa maombi, wewe tafuta nafasi ya kumuomba Mungu, usikae kimya. Hata kama ni kimoyomoyo, mahali ulipo mwambie Mungu, na mimi niko hapa, niko kwenye ibada yako Baba, naomba unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye umekuja mahali hapa, nikupongeze sana na nikukaribishe kwa mara nyingine. Kumbuka umekuja kwenye ibada ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja kwenye ibada ya maombi, ni lazima unapofika wakati wa maombi uombe kweli kweli. Haleluya. Yaani wakati wa maombi jiachilie kwa Mungu. Omba kweli kweli kwa nguvu zote. Kama hautaomba tena, kama ni siku ya mwisho leo, kila mmoja amekuja na hitaji lake. Kila mmoja ana kiu na Mungu kwa nafsi yake. Unapofika wakati wa maombi, uombe kweli kweli. Umwambie Mungu haja yako. Ni kitu gani ambacho unatamani Mungu akusaidie jioni ya leo? Ni changamoto gani ambayo imekuelemea? Unatamani Mungu akufungue? Je, pengine upo kwenye safari, lakini safari yako imekuwa ni ngumu. Unahitaji msaada wa mwongozo. Nani atakaye kuongoza? Biblia inatuambia yupo Yesu Kristo ambaye ndiyo kiongozi wetu. Mwite yeye akuongoze, maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya. Yeye ni mponyaji. Ikiwa ni mgonjwa, muite yeye. Yeye anao uzima. Yeye anayo mamlaka. Anazo funguo za kufungua kila aina ya vifungo. Haleluya. Leo tutakuwa na maombi ya kukata na kuvunja roho za vifungo na maonezi. Maombi ya kukata na kuvunja roho za vifungo na maonezi. Tunapozungumza habari ya kifungo, tunamaanisha nini?
Kuzungumza habari ya kifungo. Mtu fulani amefungwa. Unajuaje mtu huyu amefungwa? Ni kipi kinachokuonyesha mtu huyu amefungwa? Lazima ujue maana ya kifungo, ndipo utaelewa, je, niko kwenye kifungo au niko huru? Kifungo maana yake ni hali au kitendo cha kuzuiliwa au kunyimwa uhuru au kutawaliwa. Ni hali au kitendo cha kuzuiwa, kunyimwa uhuru au kutawaliwa. Mtu aliyefungwa, mtu huyo maana yake amezuiwa kwenda mahali fulani, amewekewa mipaka, hawezi kuondoka eneo alilofungiwa akaenda eneo jingine. Mtu aliyefungwa anakuwa anatawaliwa na kile kilichomfunga, yani ile nguvu au falme iliyomfunga. Maana yake huyo mtu inakuwa inamtawala, na hiyo falme au mamlaka anakuwa yuko chini yake. Haleluya! Kitu kingine, mtu aliyefungwa anakuwa hana uhuru wa kufanya jambo ambalo yeye mwenyewe ataamua kufanya. Hana huo uhuru. Kwa nini? Kwa sababu amefungwa, amenyimwa uhuru. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Yeremia 36 mstari wa 5.
Neno la Mungu.
Linasemaje?
Yeremia akamwagiza Baruku
Yeremia akamwambia Baruku kwamba
ya kwamba mimi nimefungwa,
mimi nimefungwa,
siwezi kuingia nyumbani ya Bwana.
siwezi kuingia nyumbani mwa Bwana. Maneno haya ya mtumishi wa Mungu Yeremia, Biblia inasema akamwagiza Baruku. Maana yake Yeremia eneo lile alikuwa ameambiwa akaandike maneno kwenye kile kitabu cha gombo. Biblia inasema ili kusudi watu waweze kusoma hayo maneno, waweze kuelewa. Watakapoelewa, yawezekana wataelewa, watamrudia Bwana. Yeremia anamwagiza Baruku, anamwambia mimi siwezi kwenda kwa sababu mahali nilipo ni mahali nilipofungwa. Sio kwamba alikuwa amefungwa kwa ubaya, haijalishi alikuwa amefungwa kwa uzuri, lakini tunachotaka kuelewa mahali hapa kwamba Yeremia alikuwa kwenye kizuizi, hawezi kuondoka mahali hapo maana amezuiliwa. Haleluya. Anamwambia Baruku, nenda wewe ukaandike maneno haya ambayo nakwambia. Baruku akaenda kuyaandika yale maneno aliyoyasikia kutoka kwenye kinywa cha Yeremia. Kifungo kinamzuia mtu kufanya mambo kadhaa. Mtu anapokuwa amefungwa hawezi kufanya vitu vingine Nini? Kwa sababu amefungwa na anatawaliwa na falme. Unaweza kufungwa vifungo vya aina nyingi. Kuna kifungo cha shetani. Shetani anapomfunga mtu, maana yake anamtawala huyo mtu, wala hawezi kujinasua kwa sababu yuko mikononi mwa shetani. Anaweza kumfunga kwa magonjwa, anaweza kumfunga kwa matatizo makubwa mbalimbali, anaweza kumfunga kwa shida mbalimbali. Huyo anapokuwa amefungwa maeneo yale, anakuwa hana uwezo wa kuondoka kwa sababu amezuiliwa. Maana kifungo ni kizuizi anachowekewa mtu, hawezi kuruhusiwa kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Pengine inakuwa ni ngumu kunielewa. Nikupe mfano mzuri. Una mbuzi au ng'ombe umefuga, au umepita maeneo ukakutana na mbuzi amefungwa kwenye mti, ana kamba mguuni au shingoni, lakini yule mbuzi amefungwa. Kuna urefu kadhaa wa kamba kutoka kwenye mti mpaka kwenye mbuzi. Maana yake yule mbuzi atakuwa anazunguka kwenye eneo alilofungiwa sawa sawa na urefu wa kamba yake. Atakuwa anazunguka anachunga mahali hapo. Hawezi kutoka mahali hapo akaenda ng'ambo nyingine. Kwa nini? Amezuiliwa. Ndivyo ilivyo kwa mtu anapofungwa, anakuwa katika, anazunguka maeneo yale yale. Kama amefungwa kwenye magonjwa, roho za magonjwa amefungamanishwa nazo, huyu mtu hawezi kuondoka mahali pale, atakuwa anazunguka hapo hapo. Ugonjwa huu ukiisha, unakuja ugonjwa mwingine. Wakitibisha ugonjwa huu unamalizika, au unainuka ugonjwa mwingine. Magonjwa yanakuwa ni mengi, kila likitoka hili linainuka hili. Aha, kama mtu amefungiwa kwenye mateso, mateso fulani likiinuka, likishaisha linainuka jambo jingine, likitoka hili linakuja gumu zaidi. Nini? Amefungwa kwenye eneo hilo. Unanielewa vizuri? Adui anatumia kifungo kuweza kumtawala mtu na kumwongoza mtu. Kifungo kinamnyima uhuru mtu wa kufanya baadhi ya mambo. Mtu anapokuwa amefungwa hawezi kuwa na uhuru wa kufanya baadhi ya mambo. Kifungo kinamzuia mtu kupata haki yake. Huwezi ukapata haki yako. Kwa nini? Kwa sababu umefungwa, unamilikiwa, unatawaliwa. Kifungo kinamwekea mtu mipaka kwamba wewe ni wa hapa hapa. Ikiwa umefungwa kwenye vifungo vya umaskini, hata ufanye biashara mpaka usiku bado hautatoboa. Hata kama ufanye kazi kila siku hautaenda ng'ambo. Nini? Kwa sababu umefungwa kwenye eneo la umaskini. Ndio maana unashangaa mtu anasema, baba niombee. Nini tatizo? Tatizo, nafanya kazi, nafanya biashara, lakini pesa sizioni zinakoenda. Biashara utafanya, kazi utafanya, na pesa utapata, lakini huwezi kuzifanyia jambo la maana zile pesa kwa sababu umefungwa. Ukishazipata anakuja mwenye mamlaka anayekutawala, anachukua. Ukilipwa mshahara wako, matatizo, mara ugonjwa, mara hiki, mambo kadha wa kadha, mara fulani anaumwa, mara nani ana shida fulani, pesa zinaondoka. Mwisho wa mwezi unaisha, unaanza kutembea kwenye shida, unaanza kukopa.
Mwezi unakuja, unalipwa, unapeleka kwenye madeni, halafu unamwambia mama yako mdogo anaumwa, unapeleka pesa zinaisha. Nini? Umefungiwa kwenye kifungo cha umaskini. Huwezi, utafanya kazi miaka nenda rudi, mpaka utakuja kustafu hauna hata nyumba. Ni wangapi tumewaona wazee wanastafu, wamefikia wakati wa kustafu, hawana hata nyumba, bado wamepanga. Wanaanza kutegemea, nikilipa mafao nitajenga nyumba. Anakaa muda mrefu bila kulipwa, tayari anaanza kuingia madeni. Anakuja kulipwa yale mafao, anamalizia kwenye madeni, anabaki vile vile. Unaanza kushangaa alikuwa anafanyia nini pesa? Alikuwa kwenye kifungo. Haleluya! Kifungo kinaweza kumnyima mtu fursa. Ikiwa mtu akiwa kwenye kifungo, hata kama fursa itapatikana hawezi kwenda. Nini? Kwa sababu amefungwa. Kifungo kinaweza kumnyima mtu mambo mazuri ya kimungu wakati yanapotokea. Nini? Kwa sababu amefungwa. Mambo mazuri ya Mungu yanapotokea, wakati wa Mungu unapokuichilia, Mungu anaamua kuachilia mazuri kwako, huwezi kuyapata kwa sababu upo kwenye kifungo. Utaona wengine wanapokea mazuri, unasema jamani, nyinyi mnafanya, mbona mimi kila nikitaka kufanya sifanikiwi? Kwa sababu uko kwenye kifungo. Mema yanapotokea wala huwezi kuyaona. Some Zaburi 888.
Kitabu cha Zaburi sura ya 88 mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema,
Nasema,
wanijuao wamejitenga nami,
hebu rudia.
wanijuao wametengana nami.
Maiki yako imekata, rudia tena.
Neno la Mungu linasema, wanijuao umewatenga na mimi.
Linasemaje? Wanijuao.